Habari mtazamaji wa Global TV Online. Leo katika exclusive interview tuko naye Mboni Mhita ambaye ni makamu mwenyekiti wa UVCCM. Mheshimiwa Mboni amefunguka vitu vingi kuhusiana na chama pamoja na serikali kwa jumla, na nilianza kwa kumuuliza hivi. Siku za hivi karibuni vijana wengi wameonekana kujiunga na vyama pinzani. Mfano mzuri ni chama cha Chadema. Mheshimiwa, unalizungumziaje hili?
UVCCM tumepokea wanachama wapya wengi sana kutoka upinzani. Lakini katika jambo ambalo tulikuja pia tukagundua ni kwamba kulikuwa kuna tabia ya baadhi ya watu kuja kununua kadi mpya pale, wakisema kwamba wamekusanya baadhi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi wanataka kununua kadi, lakini tukaja kugundua kwamba zile kadi, kwa sababu ambacho hawakujua ni kwamba zile kadi zinachukuliwa serial numbers, lazima zihakikiwe alafu ndo ziweze kutoka. Tukaja kugundua kwamba asilimia kubwa ya zile kadi ndizo ambazo zinatumika kwenye mikutano ya hadhara ya vyama vya upinzani kuonyesha kwamba wale vijana ni wa Chama cha Mapinduzi wanarudisha kadi zao. Kwa hiyo sitaki kuamini sana kwamba wale ambao wanaonekana katika mikutano ya hadhara kwamba wanarudisha kadi ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Ni propaganda ya vyama vya upinzani na ni mpango ambao tumekuja kugundua kwamba zile kadi zinazotumika ni kadi ambazo zinatoka katika ofisi zetu, zinakuja zinanunuliwa, na huwezi kumkatalia mtu ambaye anataka kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Mtu anakuja kununua kadi, unampa wanachama, lakini ndio zile ambazo upinzani wanazitumia, wanaonyesha kwamba ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, amekuwa kwenye Chama cha Mapinduzi zaidi ya miaka 20, sasa amechoka nacho, anarudisha kadi. Kwa hiyo si kweli sana kwamba vijana wengi wanatoka Chama cha Mapinduzi kujiunga na vyama vya upinzani, japo wapo ambao inawezekana kwa mapenzi yao wanaojiunga, kama ambavyo na sisi tunapokea. Nadhani unapouza sera yako, ni nchi ambayo inaendeshwa na vyama vingi, mtu anaangalia ni sera ya chama gani ambayo inamvutia yeye zaidi. Kwa hiyo kama yuko wa Chadema ambaye ataona kwamba Chama cha Mapinduzi kimemvutia, anahamia Chama cha Mapinduzi. Kama yuko wa Chadema ambaye wa Chadema anaona labda CUF imemvutia, anahamia. Hakuna mtu ambaye anakatazwa kuhama au kuhamia chama ambacho yeye mwenyewe binafsi anaona kinamvutia. Lakini Chama cha Mapinduzi hatujapoteza wanachama kiasi cha kusema kwamba tushtuke kwamba tumepoteza wanachama. Tukiweka kwenye mzani idadi ya wanachama ambao wanaingia ni wengi kuliko ambao wanatoka. Kwa ule mzunguko wetu wa wanachama uko pale pale na unazidi actually, kwa sababu sehemu nyingi ambazo tumehakiki tumepata wanachama wengi sana, na hii ziara ya katibu mkuu nchi nzima imetuongezea wanachama wengi wengi mno.
Okay, nimekuelewa. Lakini wasanii wengi hivi karibuni wameonekana kugombea nafasi mbalimbali katika vyama tofauti vya kisiasa na wamekuwa wakifanikiwa. Kwa upande wenu mnalizungumziaje hili?
Swali lako nitalijibu on a personal level. Sitalijibu kama makamu, nitalijibu kama Mboni. Kwanza umeniambia umemtaja Afande Sele, ukamtaja Sugu, ukamtaja JD. Jumuiya ya Umoja Vijana, nikianza kusema kwamba nikuorodheshee watu ambao wao wenyewe binafsi wamewa motivate au wamewashawishi ni wengi sana ndani ya bunge. Isipokuwa tu pia ukizungumzia wasanii, nadhani tuna wasanii wengi sana ambao wako katika Jumuiya ya Umoja wa Vijana, wengi mno, wengi wengi mno. Isipokuwa Chama cha Mapinduzi kina mfumo kwamba huwezi kugombea nafasi yoyote mpaka uwe mwanachama ndani ya miaka 5. Kwa hiyo na hiyo tunaepusha mtu ambaye anajiunga kwa uchu tu wa madaraka. Yaani kwamba unatoka ulipotoka unataka kuja kugombea, basi ukishapewa kadi yako au kadi yako ya Chama cha Mapinduzi, kesho unatangaza kugombea. Hapana, haturuhusu hiyo. Kwa unakuta inawapunguza baadhi ya watu ambao malengo yao yalikuwa labda ni kugombea tu nafasi. Lakini tunao wasanii wengi sana ambao wako zaidi ya miaka 4, 5, Katika Jumuiya ya Umoja wa Vijana na Chama cha Mapinduzi kwa ujumla. Na ieleweke kwamba kuwa mfuasi wa chama si ili tu ugombee nafasi. Ukiangalia hao wasanii wachache ambao wako Chadema huwezi kulinganisha hata kidogo na wasanii ambao wako Chama cha Mapinduzi. Lakini nadhani unapoingia Chama cha Mapinduzi, chama kinavyowasuka na kuwapika, wanaelewa kwamba uwepo ndani ya Chama cha Mapinduzi si ubunge tu. Katika Chama cha Mapinduzi kuna mambo mengi ambayo mtu anaweza ukafanya. Yaani haina maana kama ukijiunga basi leo Bavicha, yani ni kama daraja. Unaingia Bavicha kesho unaenda kugombea ubunge. Hapana. Sidhani na wala sikubaliani na hilo. Mule ndani tulikuwa tuna marehemu Amina Chifupa, tuna January Makamba, tuna vijana wengi sana mule ndani, tuna Emmanuel Nchimbi, tuna wakina Catherine Magige, tuna wakina Sara Msafiri, tuna wakina Deo Filikunjombe. Kuna vijana wengi sana ambao ni makini, ambao wanajua wanachokifanya. Huwezi kumfananisha Deo na Afande Sele. Au ukamchukua Nchimbi ukamfananisha na Sugu. Yani hivyo ni vitu ambavyo haviendani kabisa. After all, ukiangalia ni jambo la wazi kabisa kwamba wabunge wengi wa Chadema ni vijana ambao walikuja kwenye Chama cha Mapinduzi wakaomba kadi, baada ya kuomba kadi wakaomba kugombea, lakini policy zikawabana. Kwa hiyo waka opt kuingia upinzani, wakachukua kadi wakagombea. Kwa hiyo ingekuwa kama Chama cha Mapinduzi kinataka tu hazina ya wabunge, yule Sugu alipoomba kadi ya Chama cha Mapinduzi angepewa, angekuwa mbunge leo kwa kupitia Chama cha Mapinduzi. Lakini hapana, Chama cha Mapinduzi kinaangalia zaidi misingi yake, policy zetu. Issue sio kwamba unauzika tu, lakini je, umekuwa mwanachama kwa muda gani? Ule muda ambao tunazungumza kwamba unakuwa mwanachama ni kwamba tunajua ndani ya miaka 5 utapikwa, utaandaliwa kama kiongozi. Huwezi kwenda kupigana ndani ya bunge. Kuna vitu ambavyo miaka 5 inamuongezea mtu ndani ya kichwa tofauti na kuvikosa. Kwa hiyo tunawapongeza pia kwa kuweza kuwa na si Afande Sele pia atagombea 2015. Tunamtakia kila la heri.
They call me the Mike Queen from G Haya.
Anyway, kumekuwa na mwingiliano wa maneno katika umoja wenu. Mwenyekiti anaweza akasema hivi, katibu kesho akasema hivi. Tatizo ni nini hapa?
Awali ya yote kwamba wasemaji wakuu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana ni mwenyekiti, ni makamu na ni katibu mkuu. Na haijawahi kutokea incident yoyote ambayo mwenyekiti Sadifa au mimi makamu au katibu mkuu tukapishana katika ya kwetu hata siku moja. Labda lugha inaweza ikatofautiana, lakini ukiangalia maudhui ya hilo jibu au tunalolisema ni hilo moja. Yaani nikiwa na maana kwamba Sadifa, Mboni na Sixtus Mapunda ambaye ndio katibu mkuu. Atakachosema Mapunda ndicho atakachosema Sadifa, ndicho atakachosema Mhita.
Inasemekana kuna vijana ambao wako ndani ya UVCCM wamejiunga katika kambi mbalimbali za uchaguzi mkuu za mwaka 2015. Unalizungumziaje hilo?
Umoja wa Vijana ni taasisi. Taasisi ya Umoja wa Vijana haina kambi. Siwezi kuzungumzia individuals, lakini taasisi ya UVCCM kama taasisi ya UVCCM haina kambi. Nitaelewa ukiniambia fulani labda, hiyo it's okay, kwa sababu based on maono ya mtu binafsi au wewe mwenyewe unavyoweza kumuona huyo mtu, lakini taasisi kama taasisi haina kambi. Binafsi sina kambi. Mimi ni mjumbe wa NEC, Na nadhani NEC ndio tutakuja na jina la ambaye atakayekuja kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. So far binafsi nikiwa mimi kama Mboni na nikiwa mimi kama makamu na nikiwa mimi kama mjumbe wa NEC, sina kundi, na jumuiya naiongoza kama institution haiko kwenye kundi lolote.
Inasemekana kwamba UVCCM kwa sasa haina mvuto kama enzi zile za kina Emmanuel Nchimbi. Imekaje kaje hii?
Unaposema jumuiya kwamba ilikuwa ina nguvu, unamaanisha kwa kigezo kipi? Yaani kwa utendaji au kwa kusikika kwamba matukio kadhaa wamefanya au kwa kutoa matamko, you know? Lakini kwa functioning ya jumuiya kama kawaida inaendelea vizuri, isipokuwa tu haina mihemko ile ya kusema itoe matamko au tuandamane andamane ovyo au tufanye vurumai. No, tumechukua a different system ya kuongoza jumuiya this time. Ukigundua wengi ni wasomi, wengi ni waelewa. Tumechanganya watu ambao wana uelewa mkubwa na chama na wengine wamekitumikia chama kwa muda mrefu na wengine wapo na wengine wametoka chuo. Kwa hiyo kuna mchanganyiko wa watu kadhaa ambao unafanya jumuiya inakwenda sawa tu kama ambavyo tunaenda sasa hivi.
Basi hebu tupe labda faida na hasara za serikali mbili pamoja na serikali tatu.
Faida za serikali mbili kwa kusema kweli ni nyingi. Hasara zake sijaona mpaka sasa. Labda nirudi kwenye serikali tatu alafu nitakuja kwenye serikali mbili. Faida ya serikali tatu ni kwamba itaneemesha baadhi ya watu ambao wanataka nyadhifa, kwa sababu utakapoweka serikali tatu ni kwamba ajira zitaongezeka. Wako watu wanaotaka urais, kwa hiyo kutakuwa kuna marais watatu hapo sasa. Tutakuwa tuna rais wa Zanzibar, tutakuwa tuna rais wa Tanganyika na tutakuwa tuna rais wa Muungano. Kwa hiyo tutapata na mafirst lady watatu sasa hapo. Tutaongeza safu ya mabodyguard, tutaongeza ikulu nyingine ya tatu. Kwa hiyo ajira zitaongezeka. Kwa hiyo kwa wale ambao wanapigania ajira kwa staili hiyo ya serikali tatu, lakini pia tusifurahie tu kwamba wataongezeka maraisi, wataongezeka nafasi tofauti tofauti, hapana. Lakini pia ni hasara, kwa sababu unapozungumzia anaongezeka rais ni kwamba gharama pia za kumwangalia rais nazo ni kubwa. Unapozungumzia rais, hapawezi kuwa na rais kama hatakuwa na jeshi lake. Kwa hiyo itabidi kuwe na jeshi la Tanganyika. Kama ambavyo Zanzibar basi kuna wizara kadhaa, basi na Tanganyika pia iwe na wizara na tuwe na mawaziri wa hizo wizara. Kwa hiyo uendeshaji wa serikali tatu kwa kweli ni wa gharama, na kama leo hii tunalalamika gharama, sioni logic au sioni faida ya kuweza kusema kwamba tuongeze serikali ya tatu. Ukizingatia kwamba serikali mbili zinatekelezeka. Of course mfumo wote haukosi kasoro, lakini tunaangalia ni mfumo upi ambao una kasoro zaidi. Hakuna mtu ambaye amesema serikali mbili ni perfect, lakini unatekelezeka au kasoro zake ni chache na ni kasoro ambazo zinaweza zikawa amended ukilinganisha na mfumo mzima wa serikali tatu.
Hapo nimekuelewa vizuri. Sasa pengine ni nini kipaumbele chenu kama UVCCM?
Jumuiya Umoja wa Vijana ni jumuiya ambayo inaendeshwa na katiba, kanuni na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Malengo makuu ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana ni kuelimisha. Kwanza ni nguzo ya Chama cha Mapinduzi. Ni kuelimisha, ni kuoka viongozi. Tuna chuo tunajenga kule Ihemi, na hiyo ni katika kipengele cha kuelimisha, kuoka viongozi, kujenga.
Hatujawahi kudivert kutoka katika malengo yetu au vipaumbele vyetu vya Jumuiya ya Umoja wa Vijana, na hatuta divert.
They call me the mic queen from
Tumalizie kwa maisha yako binafsi. Vipi, umeolewa? Na vipi kuhusu watoto?
Ni mke lakini bado sina watoto.
Okay mheshimiwa, bila shaka tumeenjoy interview ya kutosha. Naitwa Eric Evarist, tukutane tena kwenye vipindi vingine vya Global TV Online. Ciao.
They call me the mic queen from
Haya.